Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kuangalia topic inasema hivi kwamba ndoto juu ya nyoka akikuangalia au akikushangaa ina maana gani kibiblia na unawezaje kuepuka na hiyo ndoto. Maisha yako hapa duniani, Mungu huwa anaongea kwa kila mwanadamu kupitia ndoto, kupitia maono na usingizi wa usiku kitandani. Ukisoma Ayubu 33 mstari wa 13 mpaka 16. Sasa leo nataka nikuelekeze juu ya hichi kitu. Unapoota ndoto ya nyoka kwenye ndoto, nyoka huwa ana maana mbili, upande wa negative na upande wa positive. Upande wa positive, nyoka ni kiumbe ambacho ni kielevu, chenye busara. Ndio maana maandiko yanasema kuweni na akili kama ya nyoka. Ina maana ni mtu ambaye au ni kiumbe ambacho kina uelevu, kina hekima na kinaweza kubadilisha chochote. Ndio maana nyoka aliweza kutumika kumdanganya na kumbadilisha mawazo Eva hadi na kuja kumdanganya pia Adam. Sasa ni upande wa positive. Upande wa negative, nyoka anachukuliwa kama kiumbe ambacho ni kiongo, kikatili, kiuaji, kiharibu maono, lakini pia kitu ambacho kinaweza kikutoe kwenye Eden yako. Ina maana kukuondoa kwenye hali ya mafanikio, kukuweka kwenye hali ya umaskini na kukataliwa. Sasa unapoota nyoka na kuangalia, itategemea na situation. Inaweza iwe ni positive au negative. Itakuwa positive kivipi? Kwanza, ukiona nyoka anakuangalia alafu huna hofu, huna pressure, huna wasiwasi, wala huogopi chochote kwenye ndoto. Yani mtu ambaye you are comfortable, hauogopi chochote, you don't fear. Hapo jua kwamba kuna mtu anataka kuja kukupa hekima au maarifa juu ya jambo fulani, au Mungu anakusisitiza kwenye mpango wote unaotaka kufanya, tumia hekima, tumia akili. Hicho ni kitu cha kwanza kwenye positive. Lakini kwenye negative, ina maana nyoka anaonesha ni kiumbe ambacho ni kiongo, kitapeli na ambacho kinalenga kukudhuru. Ndio maana unapoona nyoka, watu wengi mioyo inastuka, tunaona hali ya hatari, kwa sababu ni kiumbe ambacho kinakuwa kinalenga kukudhuru. Kwa hiyo hapo jua kwamba kuna watu wana mpango wa kuja kukudhuru, kukuchukulia kitu chako, kuharibu nyota yako, kuharibu maisha yako, kuharibu hatima yako, kupanga mipango ya kukudanganya, au ni adui au ni rafiki au ni mtu wako wa karibu, unashangaa anakugeuka. Hiyo ni kwenye biashara, kompetita wako unashangaa anaanza kupanga mipango ya kukushusha, kupanga mipango ya kuibia, kupanga mipango ya kuharibu hatima ya maisha yako. Kwa hapo lazima uwe makini, umombe Mungu. Na hapo nataka tusome kwanza Zaburi ya 86 mstari wa 17 ambayo inaonesha Zaburi ya 86 mstari wa 7 inayosema kwamba siku ya mateso yangu nitakuita kwa maana utaniitikia. Tamka haya maneno: Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila ndoto yote ya nyoka, nyoka upande wa mama, nyoka upande wa baba, nyoka upande wa ukoo, nyoka upande wa aina yoyote, sehemu yoyote nakoishi, nakopita, nako kanyaga, kama ulivyosema kwenye maandiko, tutawakanyaga nyoka, tutawasete majoka. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, hakuna nyoka wala joka wala mwanawake nyoka wala mtoto wake nyoka kunidhuru. Maisha yangu yako salama, ndugu zangu wako salama, mazingira yangu yako salama, biashara zangu ziko salama, mpango wangu iko salama, hatima ya maisha yangu iko salama. Kuanzia leo na cancel kila ishara, kila alama, natangua kila alama na kila maagano na chochote cha siri kinachopitia ndoto hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya hapo sasa kuomba hiyo sala fupi, soma vifungu hivi vya Biblia takatifu vitakavyokusaidia. Omba kwanza Zaburi ya 100 ya kumshukuru Mungu kwa kukuonesha maono na ndoto, lakini baada ya hapo omba Isaya 44:24 mpaka 25. Omba Kutoka sura ya 23 Mstari wa 23 mpaka 28, soma Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 22, soma Isaya sura ya 10 mstari wa 27, soma Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 mpaka 25, soma Hesabu 23 mstari wa 23, soma Zaburi 118 mstari wa 17. Baada ya hapo funga siku moja masaa 12 ukimshukuru Mungu kwa kukuonesha, lakini ukiomba Mungu atangue kila ishara na alama ambazo zimepitia kwenye hiyo ndoto. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.